Hayo yameelezwa na afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba, kitengo cha mwani, Bi Hidaya Hamisi Hamadi, wakati alipokuwa akitoa elimu kwa nyakati tofauti kwa wananchi wa shehia ya Wambaa pamoja na Ndagoni wanaotaka kuanzisha kilimo cha mwani. Amesema iwapo watatumia mbinu mpya za kisasa za upandaji wa zao hilo itasaidia kujikwamua na hali duni za kimaisha.
Kulima mwani kawaida, na wajue kama huu mwani una thamani kubwa au unazalishwa na unapata kipato kikubwa, kwa sababu wao wanalima kilimo walichokizoea, ambacho kilimo hicho wanalima baadaye wanaacha, wanalima baadaye wanaacha, kwa sababu huko nyuma shehia Ndagoni iliwahi kulima mwani lakini baadaye wakaacha. Lakini yote hiyo ni kwa sababu walikuwa hawajauona umuhimu wake, walikuwa wanaona tunalima tu. Lakini sasa hivi shehia nyingi zinalima mwani na wanaona yale matokeo ya zile shehia nyingine, au wanazisikia kama zimefaidika na mwani kutokana na kulima mwani vizuri na kuzalisha, na wanatatua kero zao za maisha ikiwemo.
Akitoa maelezo juu ya umuhimu wa kilimo cha mwani, afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kupitia idara ya uvuvi, Ndugu Hamadi Hamis Hassan, amewataka wakulima hao kutokukata miti ovyo ili kuepuka mabadiliko ya tabia nchi.
Ili kupunguza mabadiliko ya tabia nchi, basi tusiwe tunatumia zaidi pegi zile, tusikate miti sana. Yaani kiufupi kwamba miti tutumie kidogo, na alizungumza kwamba katika shamba letu tunatumia vijiti kidogo kama nguzo, alafu tunatumia kamba zaidi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mbinu ambazo tunaweza kupunguza mabadiliko ya tabia nchi kupitia hichi kilimo. Lakini pia kuna bahari inapokuja inapokwenda na kurudi, kwa maana kwamba maji yanapanda juu zaidi. Kwa hiyo inapunguza pia mwani, inapunguza kasi ya mawimbi ya maji.
Kwa upande wao, wakulima wa mwani kutoka shehia ya Wambaa pamoja na Ndagoni wamesema elimu waliopatiwa kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi wamehamasika na kuahidi kuendelea na kilimo hicho.
Somo la leo kwa kweli nashukuru, alhamdulillah, na mimi nitajiunga kwa kupata faida nyingi, hususan niseme kwamba nisifiche zile faida zilizo.
Tuanze kupanda huu mwani, mara kwanza tukaendelea nao, lakini tukashindwa. Mara ya pili tukaanza tena vile vile, tukaanza na kazi, lakini tukashindwa, maana tulikuwa tuna taaluma, tuna mafunzo. Lakini sasa hivi nategemea mafunzo ya leo yatatuwezesha kwa uwezo wake Allah, Mungu akitufikisha.
Alhamdulillah, tumepata mafunzo kutoka kwa walimu wetu waliotupatia mafunzo kwa hali ya mwanzo, na saa hizi tuna shukrani kubwa kwa kuja huku wakaja katupatia mafunzo haya ya kutufundisha kufunga njia nyingine nzuri na mbadala.
Zaidi ya wakulima 70 wa kilimo cha mwani kutoka shehia ya Wambaa pamoja na Ndagoni mkoa wa Kusini Pemba wamenufaika na mafunzo ya mbinu mpya za kilimo cha mwani. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.